Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni Msemaji Mkuu wa Serikali, Gerson Msigwa, amewaasa waandishi wa habari nchini kuwa wazalendo kwa kutumia kalamu zao kuilinda Tanzania. Ameyasema hayo wakati wa hafla ya kukabidhiwa nyadhifa hizo uliofanywa na Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nicholous Mkapa, na aliyekuwa Msemaji Mkuu wa Serikali, Balozi Thobias Makoba, kwenye ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo jijini Dodoma Desemba 13, 2024.
Hii ni nchi yetu sote. Sisi tuliopata fursa ya kuwa viongozi ndani ya serikali na wale ambao hawako kwenye uongozi wa serikali, sisi wote ni Watanzania. Na kwa maana hiyo, nyinyi waandishi wa habari wenzangu ni Watanzania na mnaishi Tanzania. Hata kama kuna mwandishi wa habari sio Mtanzania lakini yuko Tanzania, wote tuna jukumu la kuilinda Tanzania. Kazi yetu sisi waandishi wa habari ni kuilinda Tanzania kwa kalamu zetu. Nilisema wakati napiga hodi, naomba kalamu zetu zitumike kuilinda nchi yetu. Nchi yetu inataka amani. Nchi yetu inataka maendeleo. Nchi yetu inataka utulivu. Nchi yetu haijazoea zogo, haijazoea vurugu. Tumkatae kwa nguvu zetu zote za kalamu zetu na kamera zetu yeyote anayetaka kutuvurugia tunu za taifa letu. Na kwenye hilo, waandishi wa habari wa Tanzania, sina mashaka na nyinyi. Tutakayofanya ndani yake tutaelezana baadaye. Angalau kwa tangazo moja, tarehe 19 ya mwezi huu wa 12, Dar es Salaam, nitakuwa na taarifa ya kwanza ya msemaji mkuu wa serikali. Tutazungumza mengine tarehe hizo. Tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyokwenda. Na kupongeza sana Mheshimiwa Balozi Makoba, utamaduni huu hamkuuacha wa taarifa za msemaji mkuu wa serikali. Ni muhimu sana. Inawezekana mtu mwingine akachukulia poa, lakini nataka niwaambieni Watanzania wakisikia msemaji mkuu wa serikali anazungumza, wanasikiliza kwa sababu wanapata taarifa muhimu za serikali. Na waombeni waandishi wa habari wenzangu, tuungane, tuwape Watanzania taarifa zitakazowasaidia. Na sisi serikali ni wadau mmojawapo wa kutoa taarifa muhimu ambazo wananchi wanazihitaji.
Naye Makoba hakusita kuwamwagia pongezi waandishi wa habari kwa kuwa wazalendo wa nchi yao.
Shukuru kwa kunichangamsha, lakini ndugu zangu, shukurani zangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu cha kwanza nimekiona na nimekifurahia. Nimeona waandishi ni wazalendo, labda wakati mwingine hatuelewani. Narudia tena, nimeona uzalendo ndani ya waandishi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Unajua, wakati mwingine mtu asiyefahamu inakuwa kama vita vile. Kwamba hao waandishi, unajua mtu asielewa anasema hao waandishi wenu hao, asiyeelewa hii sekta. Lakini tulipata shida hapa Kariakoo. Labda niseme katibu mkuu na kaimu katibu mkuu pale, nadhani mimi nikaa siku tatu katika vitu ambavyo sitosahau katika hii kazi. Siku tatu hatujaondoka pale, na ni janga la kitaifa. Kamati ya maafa ya kitaifa iko pale. Humu baadhi yenu tulikesha nao na wanauliza tufanye nini ili jamii iweze kufanya nini? Kutulia. Hakuna uzalendo kama huo, kwa sababu mwandishi kalamu yake au picha yake inaweza ikabomoa jamii.
Lakini nimeona uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na kuweza kupata fursa ya kuweza kuona uzalendo wa kalamu na hizi kamera ambazo tunazitumia. Jana umezungumza fourth estate, na kweli wakiamua kuhamisha sera wanahamisha kweli, lakini hawa watu kuna namna wanalishika hili taifa, watu wanakuja pamoja kama taifa, na mimi naombeni tuendelee hivyo.
Ya aliyewaletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari Maelezo, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.